Yake mitatu ya mwanzo kwenye hatua ya makundi yote ilipasuka. Mchezo wa kwanza ilicheza dhidi ya Burkina Faso ikafungwa 4-2, dhidi ya Mauritania 1-0, dhidi ya Madagascar 2-0. Lazaro, tutazame mchezo wenyewe. Utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa Stars? Tunaenda kukutana na timu mbili ambazo zimekuwa na mzani tofauti. Timu moja imeshinda michezo yake yote, timu nyingine haijapata ushindi kwenye mchezo wote kwenye hatua hii ya makundi kwenye michuano ya CHAN. Chambua.
Kama wanaweza kukimbia wangekimbia tu kuachana nayo, lakini kwa sababu sasa inapaswa tu kwamba sasa wakakamilisha ratiba, hilo ni jambo ambalo haliwezekani kukwepa kwa upande huo.
Okay.
Lakini unamsikia Media namna ambavyo anazungumza, anazungumza maneno ambayo yanaleta imani kwa mashabiki, lakini pia yanaleta imani kwa wachezaji.
Okay. Yeah.
Aishi the way namna ambavyo amezungumza kwa upande wake, anazungumza ikiwa ni mtu ambaye tayari ameandaliwa kisaikolojia, anajua mambo ambayo amezungumzwa kwenye kiwanja cha mazoezi, mambo mengi ambayo amekuwa akizungumza kambini kuelekea katika mchezo huo.
Okay.
Jana baada ya kutoka hapa nikawa nilikuwa nafuatilia kwamba kwenye kundi kama utasalia kwamba umeongoza kundi, unaweza ukabaki kwenye kituo chako. Nikiwa na maana hii hapa. Tuko Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Ikiwa na maana kwamba sisi ndio tunahodhi mashindano haya. Ikiwa na maana kwamba kama utafanya vizuri utabaki nafasi ya kwanza kwenye kundi lako, una nafasi kubwa ya kusalia kwenye kituo chako kile kile ambacho ulikuwa umeanzia.
Yeah, utaanzia hapo hapo ulipo.
Hiyo utaanzia hapo hapo ambapo ulikuwa umeishi.
Yeah.
Lakini kama utaporomoka utashindwa kusalia kwenye nafasi ya kwanza, basi na maana kwamba moja kwa moja unatupwa kwenda kwenye kituo kingine. Kwa hiyo nafasi hiyo pia tuko nayo na tunaitetea kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri hasa katika eneo hilo. Miundombinu ya uwanja wa Benjamin Mkapa si mageni kwa timu yetu ya taifa, kwa sababu mazingira ni yale yale ambayo tulikuwa tumeanza nayo na ndo mazingira yale yale ambayo tunaenda kumaliza nayo kwenye kundi. Kundi ambalo tunalitazama, tunaangalia kundi la Kenya kwamba the way namna ambavyo wanacheza na huenda ikawa ndo kundi ambalo tutakutana nalo. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo hasa tunapaswa kuangalia kwenye hilo eneo. Kama Kenya atamaliza akiwa kwenye nafasi ya kwanza, huenda akabakia kwenye kituo chake. Kama The Crane Uganda atabakia kwenye nafasi ya kwanza, basi huenda akawa kwenye kundi lake. Kama sisi tutabakia kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi, basi na maana kwamba tutakuwa kwenye kile kile kituo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida moja hapo ambayo tunaweza tukaipata tukiwa tumemaliza katika nafasi hiyo. Idadi ya alama ambayo tuko nayo kwa sasa, na kama kesho inshallah Allah atasaidia, na maana kwamba tutakuwa tuna alama takribani 12, sio?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni nafasi kubwa mojawapo ambayo tunaipigia debe nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja, na tunasubiri wachezaji kwamba wataenda kutafsiri vipi maelekezo ambayo mwalimu ametoa kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa sababu naamini ya kwamba yako mambo mengi ambayo tayari mwalimu amekwisha kuelekeza ambayo yalijitokeza kwenye mechi tatu za mwanzo ambazo zilikuwa zimechezwa. I know kwamba Hemed Suleiman Morocco, jana nilizungumza nikasema kwamba ana partnership na wachezaji wake. Urafiki wake ni mzuri na wachezaji kwa sababu anazungumza nao yani kama masela, yani unakuta kwamba wanapiga story kama masela, lakini kuna vitu ambavyo anajaribu kuwaelekeza, kwa sababu unajua kocha akiwa mkali ndio sehemu ambako unaweza usiwapate wachezaji ambao wanakuelewa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Ama ukiwa mkali kuna wachezaji watakukimbia, no, mimi siwezi kukaa karibu na kocha na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiwa ni peace, unazungumza nao, unapiga nao story, unakaa nao kambini, mnatia story moja mbili tatu, yani inakuwa ni rahisi kuwaleta karibu, alafu sasa ndo unaanza kuzungumza nao. Unajua tupo kwenye timu ya taifa iko moja mbili tatu, unatuma message wakiwa tayari wamekwisha ku refresh, mko nao pale karibu naongea.
Okay.
Hayo maneno naamini ya kwamba yatakuwa akilini kwa kila mchezaji ambaye atakuwa anacheza pale uwanjani, kwamba akikumbuka, jana mwalimu alizungumza hivi, jana mwalimu akasema hivi, jana, yani na maana kwamba yale maneno yatakuwa yanazunguka akilini.
Okay. Yeah.
Na unaona kadri tunavyozidi kusonga mbele, naamini kwamba mechi ya kesho kutakuwa na vitu vingine vipi ambavyo tutaviona.
Yeah.
Tumepata muda wa kufanya mazoezi na tumepata muda pia wachezaji kurelax. Kuna baadhi ya vitu vingine pia ambavyo naamini ya kwamba wameendelea kuvipata. Mazingira ya nyumbani, mazingira ni yale yale. Yani hakuna kusema kwamba toka wamecheza ile tarehe mpaka leo wanakuja kucheza vipi inakuwaje?
Yeah.
Yani wameshaelewa, yani wanajua sasa kwamba Tunaenda kwenye mechi ikiwa na maana kwamba hatuhofii kwamba Benjamin Mkapa kuna joto, kuna baridi, kuna nini, hali yoyote watakayokutana nayo pale uwanjani wanafanya vizuri.
Yeah. Okay.
Afrika ya Kati nigusie tu kidogo ni kwamba ni mechi yao ya lala salama, lakini kitu ambacho nahofia, kumbuka wao hawana kitu chochote cha kupoteza. Lolote litakalotokea mbele yao, wao wako tayari kukabiliana nalo, kwa sababu wanajua kabisa kule mbeleni hakuna kitu chochote ambacho utaenda kukutana nacho.
Okay.
Ukienda kukukamia watakuja kukamia, ukienda kwa kuvunja vunja watakuja kwa kuvunja, kwa sababu pale kuna wavunja kuni wengi sana, licha ya kwamba na sisi pia tunao, lakini wale sasa watazidisha, kwa sababu wanajua kabisa hao watakuwa wanajiami, kwa sababu kuna hatua nyingine ambayo inafuata ambao wameshajihakikisha kwamba wanaenda.
Hawana cha kupoteza. Yeah.
Kwa hiyo narudia kauli yangu ile ya jana kwamba Hemedi azungumze na wachezaji wake wawaepuke wavunja kuni wa Afrika ya Kati, kwa sababu wapo, na nina maana kwamba kama wataamua kuja kwa Stars kwa shari, hicho ni kitu ambacho kinawezekana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi naamini pia kwamba itakuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo inavutia, mechi ambayo tunaenda kufunga sasa mechi takriban 4 za kundi, na haikuwa nyepesi, haikuwa rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kwa jitihada za mchezaji mmoja mmoja, uwezo, naamini pia kwamba itakuwa ni miongoni mwa dakika 90 ambazo zitakuwa na utaalamu wa kila kitu. Na kesho huenda tukamwona Yusuf Ali Kagoma akirejea mara baada ya kutumikia kadi zake ambazo alikuwa amezipata.
Sawa.